Na hadithi nyingine Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, watu sambuli tatu Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku kiyama haangalii kwa jicho ya huruma. Mtu ameasi wazazi wake kwanza, na mwanamke yeye almutarajjila, yeye atakufanana wanaume tu, hata wakati anaongea kama mwanaume, hata nywele yake kama mwanaume, amevaa suruali wa saa yote, unafikiri kama mwanaume, kumbe ni wa kike. Huyu Mungu hawezi kuangalia siku kiyama kwa jicho wa huruma. Na ya tatu Mtume anasema ad-duyuth. Duyuth, mtu anaona binti yake, dadake, mke wake anatoka nje, anakaa na watu, anazini, anatoka ovyo, hana wivu, inaitwa dayuth. Na huyu peponi haingii. Na Mtume anasema hawa watu watatu peponi hawezi kuingia. Narudia, ya kwanza maasi wazazi wake. Mwanamke yeye atakukaa eti kama wanaume, anavaa nguo mwanaume, anakaa si nini. Sasa Mungu hajakujalia wewe wa kike, nani wa kiume, wewe wa kike. Na wengine opposite, wa kiume ataka kama kike, ushogo shoga hivi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah amekupa rijal, utakuwa una wa kike. Na wa kike wewe Allah amekujalia kike, ridhika. Wala tamannu ma fadala Allah ba'dukum ala ba'd, lirijal nasib mimma iktasabu wa linisaa nasib mimma iktasabna wasalu Allah min fadlihi. Ya tatu, kuasi wa mzazi, mwanamke anafanana fanana, atakaye awe kama dume dume, na dayuth ambaye hasikii wivu katika dada zake, binti yake, mke wake. Mwingine mke wake anarudi saa 4 usiku, yeye anamfungulia mlango, aulizi umetoka wapi, umeenda wapi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtume anasema hawa haingii peponi. Hadithi nyingine Mtume anasema na watatu hawezi kuingia peponi. Hadithi ya tatu hii, ameasi wazazi wake, na huyu anaendelea na pombe, yeye mlevi tu masaa yote, yeye pombe tu, pombe kwa kama kahawa. Na walmanani ma a'ta, na mtu anaamba watu kitu anamsaidia, baadaye anamtajia, mimi sio kama kusaidia, sio kusaidia mimi, anataja kumuudhi mtu, kumkera. Hawa sambuli watatu Mtume anasema haingii peponi.